Nawashukuru sana mawaziri, naibu waziri na waziri wa ujenzi kwa majibu mazuri ya kazi ambazo zinatarajiwa kufanywa na serikali. La pili, katika majibu yao Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameongea habari ya fidia ambayo ni bilioni 1.5 na amesema atahakikisha anaifuatilia hazina. Hazina maana yake kwa waziri wa fedha. Sasa nitumie nafasi hii kumtumia salamu waziri wa fedha huko huko aliko, kwa uzito wake daktari hawezi kushindwa kutafuta bilioni 1.8 kwa muda mfupi. Kwa hiyo naielekeza Wizara ya Fedha kutafuta hizi fedha haraka sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Balozi Dr. Nchimbi oye! Entolonyonyo Byabato oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Wanakagera tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mkakati wake wa kupendezesha Bukoba yetu mjini ipendeze. Na katika hili mdogo wangu Mheshimiwa Byabato, kama ulivyosema, wakati anapiga magoti kwa unyenyekevu, alikuwa anaomba huu mradi wa njia nne, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akamsikiliza kijana wetu Byabato, akashusha mabilioni. Sasa hivi tunajenga njia nne kuanzia roundabout ya Rwamishenyi kuja hapa stendi ya mjini. Vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema Bukoba haitapendeza tusipounganisha njia nne na kwenda kwenye stendi mpya ya Kailaba. Kwa hiyo tukimaliza kuileta hapa stendi ya mjini, tunaenda awamu ya pili kuanzia Rwamishenyi mpaka Kailaba ambapo tunajenga stendi ya kisasa kabisa. Bukoba oye! Mheshimiwa Rais katika maelekezo yake kwenye Wizara ya Ujenzi akasema hatutaishia hapo. Awamu ya tatu tutaitoa hapa mjini, stendi ya mjini mpaka custom, kwa sababu kama ilivyosema ipo meli kubwa ya mizigo inakamilika kule Mwanza, MV Mwanza hapa kazi tu, meli ya mizigo itakapokuwa inashusha mizigo kwenye bandari yetu, tunataka magari ya mizigo yatumie barabara kubwa pana ya njia nne kuanzia custom kupita mjini kwenda kwenye nchi za jirani. Bukoba oye! Kwa nimpongeze Mheshimiwa Byabato, wanasema usione vyaelea vimeundwa. Mheshimiwa Byabato amekuwa akifuatilia miradi hii ili tuweze kuipata hapa Bukoba mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi kijana wenu nimwahakikishie tutasimamia miradi hii ili iweze kukamilika. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI mdogo wangu Mheshimiwa Zainab Katimba ameelezea vile vile kwenye upande wa barabara, upande wa TAMISEMI, wakati sisi tunaendelea na kujenga hii barabara ya njia nne, upande wa TAMISEMI kupitia mradi wa TACTIC kama ilivyosemwa, kuna package ya kujenga stendi ya kisasa, soko na kingo za mto Kanoni ili ziweze maji yasiweze kuathiri nyumba zetu kwenye mto ambako inapita. Lakini vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu wa Kagera pamoja na miradi ambayo inaendelea sekta zote kwenye wilaya zote, ipo miradi ya kimkakati ndani ya mkoa wetu ambayo lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi tunaona University of Dar es Salaam campus ya Kagera ujenzi umeanza, wana Bukoba mnajionea wenyewe, wana Kagera tunajionea wenyewe. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeletewa VETA ya mkoa ilishazinduliwa tayari, lakini vile vile uwanja wa ndege wa Mkajunguti iko kwenye mipango. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kupitia kwako tunaomba wana Kagera utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.